Utashinda.
Stand firm when you are with Christ, you will be victorious.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nashukuru Mungu kwa maneno na nyimbo ambazo imekuwa ni mlolongo wa mahitaji ya kanisa.
I'm thankful to the Lord for the songs that are reaching the needs of the church.
Ni kweli na mimi ni maneno ni yale yale tu.
And so even for me, it's the same thing.
Ni mambo ambayo Mungu anapanga peke yake.
It is things that the Lord prepares on his own.
Ni kweli unapomfurahia Mungu
It is true that when you have joy in the Lord
na unamtolea yale uko nayo,
and you give that that you have,
ndiyo furaha kubwa ambayo inadumu.
that is the joy that is abundant.
Lakini wakati haufanyi hayo,
But when you don't do that,
furaha yako haina maana.
your joy actually has no meaning.
Jana tulikuwepo hapa,
And so yesterday we were here.
tulisikia maneno ya Mungu kama tunahitaji kuinua huduma ya Bwana,
We listened to the word of God that asks us to lift up the service of the Lord.
kwamba tuimarishe huduma ya Bwana.
That we need to lift up the work of the Lord.
Na tuweza kusoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza
And we read in 1 Samuel
na sura yake ya 11 mstari wake wa 14.
chapter 11, verse 14.
Na tukaendelea na tukafikiria kusema kwamba kuimarisha kazi ya Bwana
And we continued. And so we discussed about the work of the Lord
yamekuwa katika maneno matatu.
is in three parts.
Na neno la kwanza ni kuwa na maneno yako yamfurahishe Mungu.
The first thing is that your words should also bring joy to the Lord.
Wakati maneno yako inakuwa inamfaa Mungu,
When your words are pleasing to the Lord,
unakuwa unamfurahia Mungu.
you bring joy to the Lord.
Kuna wengine maneno yao wanatoa maneno ya kashifu huduma ya Mungu.
There are words that can be used to discourage the work of the Lord.
Wengine wanakuwa wanatoa maneno ya kutoa machozi kwa wanadamu wengine.
And so there are other people who use their words to hurt others and cause them to cry.
Lakini wewe kama ni Mkristo, maneno yako na yaimarishe huduma ya Mungu.
But you as a Christian, your work should also confirm the work of the Lord.
Hata ungekutana na matatizo mabaya mabaya, maneno yako yasiwe ya kukashifu huduma ya Mungu.
Even if you have any terrible problem, your words should not be a discouragement to the work of the Lord.
Hivyo unakuwa unaimarisha kazi ya Mungu.
And that's how you come into agreement with the work of the Lord.
Wakati maneno yako yanaimarisha kazi ya Mungu,
When your work confirms the work of the Lord,
na watu wengine wasiomjua Mungu wanasema huyu mtu ana haki yake,
and other people who don't even know God say that this person has their right,
na wanatamani wakufuate,
and they want to follow you,
wasikie ni nini kinachoendelea.
that they can see what's going on.
Lakini kama maneno yako ni machafu,
But if your words are terrible, you cast out,
unafukuza, na hiyo imekuwa ni shida kwako.
and that is a problem.
Kwa hiyo Mungu akusaidie uwe wewe mtu mwenye kuwa na maneno mazuri,
And so may God help you so that you are a person with good vocabulary and good words,
maneno ambayo yanakuwa yanaimarisha ufalme wa Mungu.
so that your words can be an encouragement to those who want to come to the kingdom.
Na kitu kingine tunaweza kuzungumzia, tulizungumzia kazi.
And another thing that we can discuss, we discussed the work.
Kazi yako imfurahishe Mungu.
We discussed that your actual work that you do should also give joy to the Lord.
Kazi huku nafanya imfurahishe Mungu.
Anything that you're doing, let it be something that glorifies God,
Watu waone hakika ya kwamba unampenda Mungu,
so that people can see that you love the Lord,
na hivyo utaendelea kupokea baraka toka Mungu.
and you will continue to receive blessings from God.
Na huduma ya tatu, kati ya neno la tatu tuweza kusema ni tulizungumzia habari ya tabia yako.
And the third point that we discussed, we talked about behavior.
Tabia nayo inainua huduma ya Mungu.
The behavior that you have, it can lift up the service of God.
Ikiwa umekuwa na tabia ya watu wabaya,
When you have bad behavior,
basi unakuwa unaharibu huduma ya Mungu.
you destroy the work of the Lord.
Kwa hiyo Mungu wetu atusaidie ili kana kwamba tujue maneno tunayotamka
And so may the Lord help us so that we know the things that we are saying,
na kazi tunayoifanya na tabia zetu ziwe zenye kuinua ufalme wa Mungu.
the work that we are doing, and our behavior so that it can all be a glory to the kingdom of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
May the Lord be given praise.
Na tumesikia maneno asubuhi hii ya kutufungulia
And we've heard the opening word
ya kwamba pamoja na ile kidogo uko nayo, unapomtolea Mungu, Mungu atakufurahia.
that even with the little that you have, when you give to the Lord, God will have joy with you.
Na furaha yenyewe uko nayo ni sababu Mungu amekubariki.
So the joy that you experience is because, or the happiness that you have is because the Lord has blessed you.
Na wakati unafurahia,
And so whenever you are happy,
unafurahia furaha ya kuishi siku zote.
you are happy because you will be able to receive eternal life.
Watu wengine wanafurahia furaha ya ulimwengu,
But there are other people who are happy about the things of the world.
lakini furaha ya ulimwengu ni ya aibu.
But the happiness of the world is of shame.
Sababu kama ile furaha ya ulimwengu kitoweka kwako,
Because once the happiness of the world leaves, everybody will be looking down on you.
kila mtu anakuzomea tu. Lakini kazi ya Mungu
But when it comes to the work of God, it is a joy forever.
ni ya sifa ya milele. Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Tusome maneno hayo hayo katika kitabu cha Ayubu,
And so let us read in the book of Job,
sura yake ya 20
chapter 20,
na mstari wake wa 4 hadi 6.
and we're going to read verse 4 all the way to 6.
Tusome kwa Kiingereza na kwa Kiswahili na kwa Kirundi kama wapo.
So in English, Job chapter 4, sorry, Job chapter 20, verse 4 through 6. Do you know this from ancient times, from the establishment of mankind on earth, that the rejoicing of the wicked is short, and the joy of the godless momentary? Though his arrogance reaches the heavens and his head touches the clouds. Amen.
Amen. Wa Kirundi hayupo.
Yobu 20 duhere ku murongo wa 4, haravuga ati ngo: mbega ntuzi yuko kuva kera, uhereye igihe umuntu yashizwe mu isi, ukwihaya kw'abanyakibi kumara igihe gito, no kunezerwa kw'abatubaha Imana ari uko akanya isase, naho ubwibone bwiwe bwoshika kw'ijuru, umutwe wiwe ugashika mu bicu? Amen.
Amen.
Hapa tumezungumzia maneno ya Mungu.
And so here we discuss the word of the Lord.
Maneno ya Mungu imesema hivi: shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo tu, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu.
The word of God tells us,
Mungu wetu atusaidie.
may our God help us.
Watu katika ulimwengu
So people of the world
wanafurahia sana mambo ya dunia,
become happy with the things of the world.
wanafurahia sana wao matajiri wa dunia.
And they are so happy to be wealthy in the world.
Na ukiangalia hayo mambo yote,
But when you look at all of these things,
unapokuwa unafurahia mambo ya dunia,
when you are happy with the things of the world,
mambo ya dunia ni ya muda kidogo.
the things of the world are only momentary.
Mambo ya dunia unapoyafurahia ni kwa muda kidogo tu,
The things of the world, you can only be happy with them for a short time.
yakikuchenga
But when it takes you,
unaanza kuaibika.
and it all unfolds, you start to be filled with shame.
Na yule ambaye mlikuwa mnashughulika naye
And all of those people that you were together with,
anaanza kuweka pembeni.
they will all leave you.
Atakuwa pamoja nawe leo na kesho, lakini kesho kutwa
They will be with you today, but tomorrow, but the day after tomorrow,
atakwambia toka,
they will tell you to leave them.
atakwambia unanichosha, atakwambia kwamba wewe na wewe shughulika na mambo yako.
They will tell you, I'm tired of you. They will tell you, you need to follow your own business.
Kwa hiyo Mungu wetu atusaidie tujue kuchagua furaha idumuo,
So may our God help us so that we know to choose the joy that lasts eternally.
na furaha idumuyo ni kuishi katika mapatano ya Mungu.
The joy that is eternal is to live in the will of the Lord.
Na ukiishi katika mapatano ya Mungu, naye Mungu atakuwa baraka kwako.
When you live in the covenant of the Lord, God will bless you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Mungu akusaidie ndugu yangu.
May God help you, my friend,
Ujue kufurahia mambo ya dunia ni ya kitambo kidogo tu.
to know that the things of the world, when you take joy in them, there's only for a moment.
Tulipenda kuimba sana wakati tulikuwa bado tunaimba, tunaongoza makwaya.
So back when we were leaders of choirs, we loved to sing.
Tulikuwa tunapenda kusema ati ya dunia unabeba na ya Mungu nabeba, acha kimoja.
We would sing that the things of the world you take.
Lakini natamani kugeuza kusema ya dunia unabeba na ya Mungu nabeba, acha ya dunia.
So we used to sing that the things of the world that we would take and the things of the kingdom we would take.
Nataka nikwambie
You need to leave one. But I want to sing that you need.
hapo awali kwa wimbo huyo
But I wanted to tell you when it comes to this song,
tulikuwa tunaimba au uache ya Mungu, usimdanganye Mungu, ufuate ya dunia.
we were trying to sing, take one of either the world or the things of the kingdom.
Lakini nataka nikwambie hivi,
But I wanted to tell you one today.
tunabakia na muda kidogo.
We only have such a short time.
Acha ya dunia, ufuate ya Mungu.
Leave the things of the world and follow the things of God.
Ufuate ya Mungu, uache ya dunia.
Follow the things of God and leave the things of the world.
Mambo tunayoona ni mabaya.
The things that we see now are bad.
Mambo tunayoona yanafika mwisho.
We are living in the end time.
Tunabakia na muda kidogo tu.
We have such a short time left.
Unapoangalia namna gani mambo yanaendelea kuwa machafu,
When you look at how things are becoming more denigrated,
na ningekwambia kwamba uache ya dunia,
I will tell you to leave the things of the world and follow the things of God.
ufuate mambo ya Mungu. Bwana akusaidie.
May God help you.
Ya dunia ni ya dunia.
The things of the world are of the world.
Ya dunia yanapita, yana muda kidogo tu.
The things of the world will pass away in a short time.
Shangwe na furaha ya mambo ya duniani
When it comes to the happiness of the world,
ni kwa muda kidogo tu.
it is all momentary.
Ningalikuomba uambatane na Mungu wako ili Mungu akufurahie nawe umfurahie.
And so I ask you that you cling to your God so that God can find happiness with you and you find happiness in him.
Na ukimfurahia Mungu, Mungu atakuwa mjengaji wako.
And when you are happy with the Lord, the Lord will be your builder.
Unapoangalia wakati wa Sodoma na Gomora,
When you look at Sodom and Gomorrah,
watu walifurahia mambo ya duniani,
the people were pleased with the things of the world.
watu walipenda sana dunia.
The people loved the things of the world.
Lakini Mungu wakati aliweza kuangamiza Sodoma na Gomora,
But once the Lord destroyed Sodom and Gomorrah,
na watu na vitu vyote vilitoweka.
the people and the things were all destroyed.
Ilibakia tu ni kuona pale ndio kulikuwa Sodoma na Gomora, ndio palikuwa pale.
All you could see was the land, and you could say, oh yeah, that was Sodom and Gomorrah.
Ningaliweza kukwambia kwamba furaha ya Sodoma na Gomora ilikuwa inapita,
And so I wanted to tell you, the joy of Sodom and Gomorrah passed away.
na furaha ya leo
And the joy of the things of today,
huenda inapita ya Sodoma na Gomora.
it can even go and pass away just like the things of Sodom and Gomorrah.
Kwa hiyo acha mambo ya dunia,
So leave the things of the world.
ambatana na mambo ya Mungu ili uweze kuishi maisha mazuri.
Cling to the things of the Lord so that you can live a good life.
Ukiishi mambo ya kumpendeza Mungu,
When you live in a way that pleases the Lord,
umekuwa mwenye kuwa na furaha idumuo.
you will be a person of eternal joy.
Kuna watu wengine ambao wamepotea,
There are people who are lost.
hata kusikia maneno ya Mungu hawasikii, hata kuingia ndani ya kanisa hawaingii.
Even when it comes to listening to the word of God, they don't listen. Even to go to church, they don't go.
Lakini wewe ambao umebahatika unapata muda wa kuingia,
But you have been given the grace to still be able to come to church.
uwe pamoja na Mungu,
You are with God.
na Mungu akusaidie ili uweze kuwa na mafanikio mema katika huduma zako zote.
And may God continue to help you so that you can continue to be blessed in all the things that you do.
Tusome Waefeso sura 1,
So let us read in the book of Ephesians chapter 1,
mstari wake wa 3 hadi 5.
verse 3 all the way to 5. I read in the name of Jesus.
Okay.
Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ, just as he chose us in him before the foundation of the world, that we would be holy and blameless before him in love. He predestined us to adoption as sons and daughters through Christ Jesus himself, according to the good pleasure of his will. Amen.
Amen. Kirundi. Abanyefeso 1 ku murongo wa 3 gushika kuri 5.
Reka dusome.
Haravuga hati: Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo ari yo Se iragahezagirwa, yaduhezagiriye imihezagiro yose y'impwemu ahantu ho mu ijuru muri Kristo, nk'uko yadutoranije muri we itanguriro y'isi itarashigwaho, kugira ngo tube abera tutagira agasembwa imbere yayo turi mu rukundo, kuko yagize imigambi kera ko duheshwa na Yesu Kristo gucika abana bayo ku bwayo nk'uko yabigomvye bikayihimbara. Amen.
Amen. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Glory be to God, the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ, just as he chose us in him before the foundation of the world, that we would be holy and blameless before him in love.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo.
He predestined us to adoption as sons and daughters through Jesus Christ.
Maneno haya ni kwako ambao unamjua Mungu.
And so these words are for you who believe in Christ.
Maneno hayo ni kwangu na kwa yule mwingine ambaye anatusikiliza na wale ambao wanatamani kuwa Wakristo.
These words are for me and for any other person that listens to us and all of those who desire to be Christians.
Maneno haya yamekuwa ni kwetu
All of these words are for us,
na kusema kwamba Bwana wetu aliyetubariki
and to say that our Lord God who has blessed us
kwa baraka za rohoni ashukuriwe.
in the spirit needs to be given glory.
Hapa tunatamani kusema hivi, watu wanaomjua Mungu wanaendelea kuishi katika baraka za Bwana,
And so we want to say here, those who know the Lord, they continue to live in the blessings of the Lord.
na wale wanaoishi katika baraka za Bwana wanakuwa na mafanikio yote katika mahitaji yao.
And those who live in the blessings of the Lord have all of their needs met.
Hata shetani akazane, hata watu wabaya wakazanie, lazima unakuwa unaishi baraka za Bwana.
Even if the enemy continues to fight them, even if the wicked continue to fight them, it is a must that you will live in the blessings of the Lord.
Aliyeambatana pamoja na Bwana hana laana ya mwanadamu,
Those who have clinged to the Lord, they have no curse from humanity,
maana Mungu yuko pamoja naye siku zote.
because God is with them every single day.
Uishi furaha ya Bwana.
When you live in the joy of the Lord,
Wakati unaishi furaha ya Bwana, unakuwa katika baraka za Bwana.
when you live in the joy of the Lord, you live under his blessing.
Kuishi mambo ya rohoni ni kuboresha maisha yako.
When you live in the Spirit, is to continue and cause progress in your physical life.
Wakati unaendelea kuishi mambo ya rohoni,
When you live in the things of the Spirit,
unakuwa unainua huduma ya Bwana,
you continue to encourage the work of the Lord.
na tena unakuwa katika furaha ya milele.
And you live in joy of eternal joy.
Hiyo si ni mambo mazuri jamani?
Isn't that a good thing?
Si mambo mazuri?
Isn't that a good thing?
Ukiishi baraka za Bwana
When you live with the blessings of the Lord, you have a good life.
unakuwa na maisha mazuri. Ukiishi baraka za Bwana unakuwa na furaha ya milele.
When you live with the blessings of the Lord, you have eternal joy.
Watu wengine wanatafuta furaha duniani.
Other people continue to look for the world's pleasure.
Duniani hakuna furaha.
There is no pleasures in the things of the world.
Lakini mtu ambaye ameingia katika baraka za rohoni
But those who enter into the spiritual blessings,
anakuwa na maisha idumuo.
they continue to have eternal life.
Kijana mwenyewe anaishi baraka za rohoni anatunza maisha yake vizuri.
A young man who lives in the blessings of the Spirit, they keep their life well.
Mbaba au mzee mwenye anaishi maisha ya rohoni,
An elder or a gentleman that lives in the Spirit,
akimaliza katika mahali ya rohoni
whenever they finish their life in the things of the Spirit, they will have eternal life.
anakuwa na furaha idumuo. Mungu akusaidie uishi katika furaha ya rohoni.
May God help you to live in the joy of the Spirit.
Upende sana maneno ya Mungu, upende sana kusikia maneno ya Mungu, naye Mungu hatakuacha kamwe.
That you would love the Word of God. That you would love listening to the Word of God. And the Lord will not leave you.
Mungu ataendelea kuwa pamoja nawe na Mungu ataendelea kukubariki kwa kila njia,
And The Lord will continue to be with you. And the Lord will continue to bless you in every single thing.
na amani ya Bwana
And the peace of God will be with you.
itakuwa pamoja nawe. Shabaha ya Mungu, shabaha ya Mungu, the goal, intumbero y'Imana,
The goal of God,
shabaha ya Mungu ni kwamba wewe na mimi tuishi maisha ya kitakatifu.
the goal of the Lord, is that for you and me to live a holy life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na tukiishi maisha ya kitakatifu
And when we live the holy life,
tutakuwa tofauti na wapagani.
we'll be different from the pagans.
Tukiishi maisha ya kitakatifu,
When we live a holy life,
Mungu atakuwa baba yetu,
the Lord is our Father.
na Mungu ataendelea kutuwekea mambo, ulinzi wake juu ya afya yetu.
And the Lord will continue to have his protection over our health.
Usikie mambo kama hayo yakikupendeza, useme amen.
Listen to those things. If they are things that you desire, say amen.
Na mambo mengine tunaendelea, tutakwenda karibu tumalize.
And so the next thing that we're going to discuss before finishing
Mji wa furaha utakuwa kicheko.
is that the kingdom of heaven will contain joy.
Ukiona furaha ya ulimwengu
When you see the happiness of the world,
kwa muda kidogo itakuwa ni kicheko.
the little things, it'll be something that
Wakati watu wanafurahia mambo ya ulimwengu,
while you see that people are having fun with the things of the world, in a short time, it'll all be wiped away.
kwa punde kidogo itatoweka na ile furaha ya tena yao itakwisha.
And all of that will be taken away.
Mungu tusome Zefania.
Let us read Zephaniah.
Tusome Zefania
Let us read in the book of Zephaniah,
sura yake ya 2,
chapter 2.
na tusome kwa ile mstari yake ya 15.
Zephaniah chapter 2, verse 15.
Naona naweza kusoma haraka
Whoever has seen it, you're welcome to read it.
kwa Kiingereza na Kirundi.
Adusome. Zefaniya 3 umurongo wa 15, 2 umurongo wa 15, aravuga ati: "Ico nico gisagara cihaya cahora cicaye ataco cinona, kikiyagira mu mutima kiti: ni jewe ndiho, nta wundi atari jewe.
Kabiri.
Ewe ukuntu gicitse imisaka, naho ibikoko biruhukira! Umuntu wese azohaca azohavuzako agahwa, akubite agatoke." Amen.
Amen.
Zephaniah chapter 2, verse 15. This is what will happen to the city that is so proud of its own power and thinks it is safe. Its people think that their city is the greatest in the world. What a desolate place it will become, a place where wild animals will rest. Everyone who passes by will shrink back in horror and wave their hands in contempt.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Maneno ya Mungu yanatuambia hivi: mji ule wa furaha
So the Word of God tells us that this city of pride,
hapa katika ulimwengu,
of the things of the world,
watu walifurahia,
these people were happy,
walisema hakuna mji mwingine kama sisi.
and they were saying, oh, there's no other city like ours.
Watu waliona hakika ya kwamba hakuna watu wengine ambao wako kama vile wao.
And they were saying that there are no other people like them.
Lakini kwa punde kidogo, ile mji ya furaha
But in such a short time, that prideful city,
ulivyokuwa mzuri imekuwa ni pango ya wanyama.
it was beautiful. It has now become a resting place for animals.
Hiyo ni furaha,
Is that joy?
hiyo ni furaha jamaa.
Is that true happiness?
Mungu wetu atusaidie.
May our God help us.
Mji wa furaha hapa duniani
A city of happiness here on earth
Itakuwa pango ya wanyama.
Will become a resting place for animals.
Na mtu mwenye kufurahia mambo ya dunia
And those people that are happy of the things of the world,
anafurahia vitu vya punde kidogo tu,
they are happy of things that will be here for such a short time.
vitu hivyo vitatoweka.
All of these things will be destroyed.
Ingia sana kumfurahia Mungu.
So go and cling yourself to giving the Lord joy.
Unapomfurahia Mungu, Mungu naye yuko pamoja nawe, hata kufedhehesha.
When you are making the Lord happy, the Lord is with you. He will not cause you to stumble.
Unaweza ukamfurahia mwanadamu,
You can be happy with a person and you can love a person,
unaweza ukampenda mwanadamu, lakini kwa mwisho na kufedhehesha.
but at the end of the day, they get tired of you.
Si ndio hivyo? Si ndio mambo yanakuwa?
Is that not how things go?
Unamfurahia mwanadamu, unajitoa kwake, unakuwa pamoja naye, lakini kwa mwisho na kuacha, kwa mwisho na kutupa.
You can make a person happy. You can give to them. And you can be with them. But at the end, they leave you. At the end, they discard you.
Lakini
But our God, our God, when you make him happy, when you desire to give him joy, he will never leave you nor forsake you.
Mungu wetu, unapomfurahia, unapomfurahisha, hata kufedhehesha. Lakini mwanadamu umtumikie kwa vyovyote vile, umfanyie kazi kwa vyovyote vile, itafika muda atakufedhehesha tu.
But a human, to work so hard for them, to do so much for them, there will be a time when they will just want to leave.
Chagua mambo mazuri ya kumpenda Mungu na kazi zake, na furaha yako itakuwa ya milele.
So decide the good thing that to love the Lord and his work, and your joy, it will be of eternity.
Bwana atusaidie na Bwana atubariki kwa hayo.
May God help us. That the Lord bless us with all of those things.
Ukiendelea kwenda kuona mambo ya kanisa la Efeso,
When you continue to read about the church of Ephesians, of Ephesus,
unasoma katika kitabu cha Ufunuo sura 2
you can read in Revelation chapter 2,
na ile mstari wa 2 hadi 7.
from 2 to 7.
Hapo awali
Right there.
walijua, au tupasome kidogo. Someni hapo.
Revelation chapter 2, verse 2 to 7.
Yes.
I know your deeds and your labor and your perseverance, and that you cannot tolerate evil people. And you have put those who call themselves apostles to the test, and they were not, and you found them to be false. And you have perseverance and have endured on account of my name, and have not become weary. But I have this against you, that you have left your first love. Therefore, remember from where you have fallen and repent and do the things you did at first. Or else I am coming to you and I will remove your lampstand from its place unless you repent. But you have this, that you hate the deeds of that Nicolaitans, which I also hate. The one who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. To the one who overcomes, I will grant to eat from the tree of life, which is in the paradise of God. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna mwingine atasoma.
Aravuga ati: "Ndazi ibikorwa vyawe n'uburuhe bwawe n'ukwihangana, kandi yuko udashobora kwirengagiza ababi. Ariko wagenzuye abiyita intumwa kandi atarizo, usanga n'abanyabinyoma.
Ndio.
Kandi ugira ukwihangana, wirengagije ivyo ugirirwa kubwo izina ryanje, ntiwacika intege.
Yo. Yo.
Ariko mfise ico ndakugayako,
Yego.
nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere. Nuko niwibuke aho wavuye ukagwa, wihane, ukore ibikorwa nk'ibya mbere.
Ya.
Nutagira utyo, nzokuzako nkure igitereko itara cawe ahantu haco, kiretse wihanye. Ariko ico ufise nuko wanka ibikorwa vy'Abanikorayiti, ivyo nanje nanka.
Yego.
Uwuri n'ugutwi niyumve ico Mpwemu abwira amashengero. Uwunesha nzomuha kurya ku vyawe ku giti c'ubugingo kiri muri paradizo y'Imana. Amen.
Amen. Urampa iherezo ryiza, urampa kurangiza neza Mana, iherezo ryiza, urampa Neza uramba mana iherezo ryiza, uramba kurangiza neza yemwe, uramba iherezo ryiza, uramba kurangiza neza.
Give me a good ending. Give me to end well.
Amajambo y'Imana
And so the word of God
twumvise ni meza kuri iri shengero ry'Abanyefeso.
that we heard is good. When it comes to the church of Ephesus,
Mara ya kwanza walikuwa watu ambao wanatembea pamoja na Mungu.
the first time there were people that walked with the Lord.
Walijua yale Mungu anayopenda.
They knew the things that the Lord loved.
Tuko wote jamani?
Are we together?
Na walikataa yale Mungu anayakataa.
And they refused the things that the Lord refused.
Hakuna nabii wa kudanganya alifika kwao.
There was no fake apostle going to them.
Walimjua ya kwamba huyu nabii ni wa uongo,
They knew how to discern the false apostles.
na walitembea katika nyaraka za Mungu.
And they walked in the covenant of the Lord.
Lakini wakati ilifika, wametoka polepole, wanakwenda wanarudi nyuma polepole, inakwenda kufika mpaka mwisho wamepotea.
But when the time came, they left slowly. They would backslide slowly. It came to a point that they were lost.
Na hii ni hasara kwako wewe ambao umeokoka, umesikia maneno ya Mungu, umeyafurahia, umetumika kazi mzuri, yo uimbe uramba kurangiza neza.
And this is a problem for you who have become a Christian and you've heard the word of God. You have been happy with the word of God. You have worked and labored for the Lord. And then you can see that the Lord will give you a good ending.
Mungu akupatie kumaliza vizuri.
May the Lord give you to end well.
Usiwe Mkristo wa kumaliza vibaya.
But you are not a Christian who ends in the wrong way.
Watu waliomjua Mungu ni hatari sana.
Those who know the Lord,
Ni danger, bintu bibi, ni ngorane.
it's a danger.
Wakati unarudia nyumbani, unarudia nyuma, unasahau jinsi ulivyokuwa hapo awali.
When you backslide, and you forget how you were in the beginning,
Unaanza kutoka katika njia zako.
you start to live your own.
Alafu mtu mwingine akikuonya anasema, mbona yule naye?
You start to live your own way, and when they advise you, you're like, oh, what about the other person?
Mbona ule naye? Mbona ule naenda hivi?
Oh, what about those other people?
Siku za mwisho kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
The time is coming. Everybody will have to carry their own burden.
Kwa hiyo simama imara, umfurahie Mungu na furaha yako iwe ya milele.
So stand firm, give God glory and your joy so it can be eternal.
Bwana akubariki kusikia maneno yake.
May God bless you for listening to his word.
Amen.
Amen.
Mungu akusaidie
May God help you
na kitu chenyewe unahitaji kujua.
so that the thing that you need to know.
Waingereza wanasema homework. Na ni kusema sijui kwa Kiswahili ni nini, ni huduma yako ya kila siku.
So this is the work that you have every single day.
Mtu aliyeokoka ni kuwa unasahihisha maisha yako.
That a person who has been saved, that you make sure you look at your life
Unaangalia, je, leo ni jana nilitembea namna gani?
and you see, how did I walk yesterday?
Nimekuwa kwa mlima wa Bwana.
Am I in this work of the Lord?
Imekuwa ni wiki sisikie maneno ya Mungu.
It has been a whole week I haven't even heard the word.
Lakini kwa leo nimebahatika, nimesikia maneno ya Mungu.
But today I've been blessed. I'm able to listen to the word of God.
Natamani nitengeneze maisha yangu.
I want to reconcile my life.
Natamani nitubu.
I want to repent.
Natamani nirudilie Mungu wangu.
I want to return to my Lord.
Naye Mungu atakusaidia.
And the Lord will help you.
Usijivunie mambo ya dunia.
Do not be prideful in the things of the world.
Usijivunie maisha hapa duniani, maana ya dunia itatoweka kwa punde kidogo tu.
Do not be prideful in the things of the life of the world. Because all of the things of the world will pass.
Kwa hiyo kama upo, uje kwa Yesu.
So if you are here, come to Christ.
Yesu akusaidie.
Come to Christ so he can help you.
Inaweza ukaitwa leo.
You can be called today.
Kanisa linaweza likaitwa ni leo, hautakuwa ni kesho.
The church can be called today. It might not even be tomorrow.
Unahitaji kushukuru Mungu kwa kuwa umesikia neno hili.
You need to be thankful to the Lord that you have heard this word.
Na Kutengeneza maisha yako.
And that you have the opportunity to reconcile your life.
Kama upo uje kwa Yesu.
If you are here.